Leo tumekuja kuvuna. Ukiona kuna mavuno basi ujue kuna watu walilima na kufanya kazi.
Amen.
Tunaweza leo kugawa madawati 2000 kama awamu ya kwanza, na awamu ya pili kwa madawati 2000, kwa hiyo ni madawati 4000. Mkurugenzi ameeleza vizuri kwamba haya ni matokeo ya kuongezeka kwa mapato ya halmashauri. Lakini kuongezeka kwa mapato ya halmashauri nako ni matokeo ya jambo lingine. Jambo hilo ni jambo gani? Mazingira ya uwekezaji katika wilaya yetu ya Kibaha yamekuwa bora sana. Kwa miaka mitatu iliyopita tumeweza kuwa na viwanda vikubwa 16. Ndio maana ukiangalia mapato ya halmashauri asilimia 50 ni service levy, ni mapato ambayo tunatoa kwenye viwanda. Tumeweza kuwa na mazingira bora ya uwekezaji kwa sababu ya kazi kubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda eneo la Zegereni pale tunapata megawati 31 za umeme. Na mheshimiwa pale alitupa mradi karibuni bilioni 25. Lakini pale tuna mradi mkubwa special wa maji kwenye viwanda ambao unaweza kuhudumia viwanda kwa miaka 20. Lakini pia eneo la viwanda lile tumejenga ring road pale ya kilomita 12. Lakini pia tumetenga na kupima na kupanga maeneo ya uwekezaji. Kwa hiyo tumekuja hapa leo tunaweza kugawa madawati 4000 kwa sababu tunafanya vizuri kwenye eneo la uchumi kama wilaya. Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili, kuwa na vyanzo vya mapato ni jambo moja, kuweza kuyakusanya ni jambo la pili. Kuna maeneo ambayo tumeyafanyia kazi, tumeboresha kanzidata ya halmashauri ya vyanzo vya mapato, tumeboresha mifumo, mfumo wa TRA na mfumo wa halmashauri sasa hivi unasomana, lakini pia tumejenga timu bora za kuweza kukusanya mapato. Kwa hiyo tuko hapa tunasherehekea mavuno haya, kama nilivyosema, ni kwa sababu mazingira ya uwekezaji yamekuwa mazuri, lakini wajibu wetu kama halmashauri, kama wilaya kukusanya mapato umekuwa bora sana. Cha tatu, huu ni utimizaji na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ukiangalia kama ilani ni lidubwasha likubwa, lakini kwa mwananchi ilani ni maji yatoke, umeme wake, wanafunzi wapate madawati mazuri. Kwa hiyo ni kwa maana ya utekelezaji wa ilani, madawati 4000 tumepiga tiki. Kama ambavyo mwenyekiti wa halmashauri anasema, nilipofika hapa Kibaha, moja ya jambo lilikuwa critical ilikuwa ni swala la madawati. Kwenye kila mkutano tulipoenda madawati yalitajwa. Kwenye vikao vyetu vile vya tathmini na wakuu wa shule madawati yalitajwa. Na mimi nimwambia mwenyekiti wa halmashauri na timu yake pamoja na mkurugenzi kwamba tumalize. Sifa ya tatizo ni kumaliza kabisa ili uweze kudili na tatizo lingine. Kwa hiyo tatizo la madawati, viti na meza tumelimaliza kabisa. Kinachofuata sasa hivi ni miundombinu kwa upande wa walimu, lakini pia ni kuboresha maabara. Mama Samia amejenga maabara nyingi mno. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi sisi ni kuhakikisha kwamba maabara zetu za sayansi zinakuwa bora sana. Mapato ya halmashauri yanatumika vizuri. Tumejenga vituo viwili vya afya Kongowe, tunahudumia karibuni watu 32,000, Pangani. Mkurugenzi ameeleza vizuri, tumepeleka fedha kwenye kuchonga barabara. Tunafanya uwekezaji wa kujenga parking ya halmashauri, lakini tumetenga karibuni bilioni 1.8 kwa ajili ya kuwakopesha vijana. Kwa kile ambacho tunakikusanya kinarudi kuwatumikia wananchi kama vile ambavyo maelekezo ya Dr. Samia Suluhu Hassan yanatutaka tufanye.
Kupitia fedha hizi za halmashauri tumeamua kwa maksudi kabisa kutengeneza madawati 4000 kupitia fedha zetu za mapato ya ndani kwa gharama ya shilingi milioni 408. Sio fedha ndogo, kuhakikisha tunawapunguzia sasa walimu wetu changamoto za kufundisha na wanafunzi wetu wanakaa vizuri ili waweze kuwa wasikivu zaidi, lakini na kuelewa zaidi kile wanachofundishwa na walimu wetu. Naomba wote tujipongeze kwa hatua hii kubwa. Ndugu zangu, madawati 4000 sio jambo dogo. Tunapozungumzia madawati 4000 haina maana ni wanafunzi 4000 watakaa katika madawati. Ina maana ni takribani wanafunzi 4000 mara tatu, 12,000 watatumia madawati hayo.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.